Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, Rajabu Akili Kabonga na hii ni B1 ambayo uko unaitizama kutoka ambako tunarusha matangazo yetu duniani kote, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Na pia tuko Facebook na TikTok, usisahau pia nenda kule subscribe ama like na follow pia page zetu, hivyo itakufanya kuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. Iran yarusha mashambulizi ya roketi na kombora ndani ya Israel. Hii vita kati ya Iran na Israel inakuwa kama ni vita ya mchezo mchezo hivi, maana ilianza kama mzaa mzaa hivi na inakuelekea inazidi kukomaa. Kwenye baraza la Umoja wa Mataifa, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliweza kusisitiza kwamba yeye hapendi kuingia vitani na Iran, lakini endapo Iran italazimisha basi machafuko Mashariki ya Kati yanaweza yakawa katika nchi zote za maeneo hayo, na hivi ndivyo ilivyotokea. Na Iran pia imekuwa ikishutumu Israel kwa mauaji ambayo yako yafanya dhidi ya Hezbollah, dhidi ya Palestina, dhidi ya watu wa aina nyingine ambao wanaishi katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Sasa Iran ina kisasi ambacho inataka ikilipize mara kwa mara kutokana na makombora ambayo Israel iliweza kutupa ndani ya Iran na hivyo kusababisha kumuua mmoja kati ya viongozi wa Hamas, na kitu ambacho kinaitia Iran katika wakati mgumu, maana Iran na Israel wamekuwa na uhasama mkubwa wa miaka mingi sasa. Usiku wa kuamkia leo Iran iliweza kutupa makombora kadhaa ndani ya Israel na hivyo kuweza kuleta hisia tofauti, na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameweza kusema kwamba yeye hatosita sasa hivi kuingia vitani na Iran ama na nchi zingine, maana yeyote ambaye ataichokoza Israel basi na wao pia hawatazubaa bali watajibu mashambulizi. Hebu kwanza tumsikilize mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye atakwenda kuchambua mawili matatu tujue ni nini ambacho kinaendelea, kisha tutaweza kumsikiliza bwana Benjamin Netanyahu kwa kile ambacho anakizungumza kwa watu wa Iran pia na serikali ya Iran. Hii ni B1 TV.
Hii ni hali mbovu ambapo sasa tutatarajia kuona mataifa ya ulimwengu kadha wa kadha yakiegemea upande aidha wa Israeli ama upande wa Iran. Inategemea ratili itaanguka upande gani, na ni tisho kwa ulimwengu, manake hivi sasa tunavikondolea macho vita vya tatu vya ulimwengu.
Kumalizia tu, pengine nini kifanyike, suluhu liko wapi?
Suluhu ni kwamba ni lazima mataifa ya ulimwengu yajitokeze moja kwa moja, na si kushtumu Iran peke yake, na hali kadhalika kushtumu Israel kwa mashambulizi na mauaji ambayo tumeyashuhudia katika eneo hilo hivi karibuni, na hali kadhalika kuitahadharisha Iran.
George Musamali, asante sana.
Asante sana ndugu.
Iran made a big mistake tonight, and it will pay for it.
Iran wamefanya makosa makubwa sana usiku huu na lazima watalipia.
The regime in Iran does not understand our determination to defend ourselves and our determination to retaliate against our enemies.
Utawala wa Iran haujui ni kiasi gani tulivyojidhatiti na jinsi tulivyokuwa tayari kwa ajili ya kujitetea na kupambana kwa ajili yetu.
We will keep to the rule we have determined.
Na kwa mantiki hiyo, yeyote ambaye atakayetuvamia na sisi
Whoever attacks us, we attack them.
I speak a lot about the leaders of Iran.
tutamvamia.
Yet at this pivotal moment, I want to address you, the people of Iran. I want to do so directly, without filters, without middlemen. Every day, you see a regime that subjugates you make fiery speeches about defending Lebanon, defending Gaza. Yet every day, that regime plunges our region deeper into darkness and deeper into war. Every day, their puppets are eliminated. Ask Mohammed Deif. Ask Nasrallah. There is nowhere in the Middle East Israel cannot reach. There's nowhere we will not go to protect our people and protect our country. With every passing moment, the regime is bringing you, the noble Persian people, closer to the abyss. The vast majority of Iranians know their regime doesn't care a whit about them. If it did care, if it cared about you, it would stop wasting billions of dollars on futile wars across the Middle East. It would start improving your lives. Imagine if all the vast money the regime wasted on nuclear weapons and foreign wars were invested in your children's education and improving your health care, in building your nation's infrastructure, water, sewage, all the other things that you need. Imagine that. But you know one simple thing.
Iran's tyrants don't care about your future, but you do. When Iran is finally free, and that moment will come a lot sooner than people think, everything will be different. Our two ancient peoples, the Jewish people and the Persian people, will finally be at peace. Our two countries, Israel and Iran, will be at peace. When that day comes, the terror network that the regime built in 5 continents will be bankrupt, dismantled. Iran will thrive as never before. Global investment, massive tourism, brilliant technological innovation based on the tremendous talents that exist inside Iran. Doesn't that sound better than endless poverty, repression, and war? From Qom to Isfahan, from Shiraz to Tabriz, there are tens of millions of good and decent people with thousands of years of history behind them and a brilliant future ahead of them. Don't let a small group of fanatic theocrats crush your hopes and your dreams. You deserve better. Your children deserve better. The entire world deserves better. I know you don't support the rapists and murderers of Hamas and Hezbollah, but your leaders do. You deserve more. The people of Iran should know Israel stands with you. May we together know a future of prosperity and peace.
Na asante sana. Hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea huko Mashariki ya Kati. Kikubwa ni kuwa pamoja na sisi ili kupata taarifa nyingi zaidi kutoka kote nchini, kutoka kote duniani, na tunarusha tukiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. B1 TV, Rajabu Akili Kabonga.